Uwe blessed sana uweze kufanya kitu kama hiko. Nadhani Mungu amemjalia na ameweza kufanya jambo kubwa sana kwenye album yake.
Marioo, kwanza hongera bwana, kwenye list ya makamu wa rais sio kitu kidogo unajua eh? Mtu kama yule najiuliza anajua muziki wa wasanii wangapi mpaka Marioo yupo.
Mimi binafsi nimefurahi na nashukuru sana, na najua tu ni kwa sababu ya support ambayo nimekuwa nikipata kutoka chini mpaka sasa hivi nilipo, na hii binafsi hainipi bichwa sana, inanipa changamoto kuendelea kufikiria nini nifanye ili niweze kutajwa tena kwenye list ya mtu mwingine mkubwa zaidi, au niweze kufika mbali zaidi, au sound yangu iweze kusikika nje ya Afrika na vitu kama hizo. Kwa hiyo mimi nimefurahi na nashukuru sana.
Okay, sawa. Do you believe jana kuna watu walikuwa wanasema maybe ile list makamu wa rais alipangiwa na ubalozi ya nini? Wewe unaamini katika hilo ama unaamini katika mziki mzuri umepenya kwa sababu upo kwenye ngoma mbili unajua eh? Moja umeshirikishwa, I mean na platform tatu eh? Na Jux na ya kwako peke yako featuring Abba Ronnie. Unafikiri kweli mtu anaweza kakatunga kweli kumtajia listi makamu wa rais kweli?
Hata ikitokea hiyo yenyewe mtu katunga tu sio mchezo, kwa sababu kama watu wa ubalozi wamekaa wamemtungia hiyo kitu, manake wanajua nini ambacho kinafanyika kwenye nchi. Kwa hiyo mimi kwangu kila kitu kiko poa.
Okay, sawa. Naona umeshare poster ya Davido kwenye album. Hii inadhihirisha kwamba wewe na Davido tayari ni washikaji.
Nani familia?
Familia au sio familia Davido na Marioo?
Kiukweli mimi ni shabiki mkubwa wa Davido na napenda muziki wake, na hapa nyuma alikuwa na matatizo kidogo, hakuwa yuko sawa na nini, msiba na vitu kama vile. Kwa sasa hivi ameamua kurudi na album na najua kwamba anategemea kishindo kikubwa sana kwenye namna ambavyo amerudi. Kwa hiyo mimi nimeona ni sawa tu kumsupport kwa sababu anatarajia hiyo support. Tunajua kwamba ana matatizo, kapata msiba mkubwa, na albamu yake pia nimesikiliza, nimefurahi, nimependa muziki. Mimi sometimes nasupportigi tu vitu ambavyo hata watu siwajui. Umeona? Lakini kikubwa tunawasiliana, tuna mawasiliano mazuri.
Mnachati nini ile wana kabisa kama wasanii inavyotakiwa.
Sio wana kabisa, lakini ni familia.
Familia.
Yeah.
Okay, sawa. Jaiva, nataka uniambie uko proud kiasi gani na Marioo? Unajua Marioo ni msanii ambaye kaaja kwenye 2017 eh? 17 16 hivi I think, yeah. Sasa hivi ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika, si Tanzania, Afrika. Kwa kwako una define vipi kwa mziki wake na pure music ambayo Watanzania wengi walikuwa wanaililia?
Actually kwanza mimi I'm very proud kwa sababu mimi I'm one of the people ambao nilimshuhudia Marioo wakati ni Omari tu na mpaka akawa Marioo ambaye alianza kushangaza watu, akaja kuwa Marioo ambaye ni msanii mkubwa, lakini akaja kuwa Marioo ambaye ni badi.
Toto bad.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni safari ndefu sana. So yeah, so kila mtu anaweza akafanya hiko kitu. Yes, nadhani nilichokumbuka ni kwamba jana tu juzi nilimwambia, nilikaa nimefikiria, nikimwangalia Marioo alipo sasa na alipotoka alikuwa anajitambulisha kama Amazing Boy Marioo. Eh?
Ah, alikuwa anapiga Amazing Boy.
Lakini mpaka amefika sasa badi. Sana.
Mtoto mbaya sasa.
Yeah, ni kitu kikubwa sana. Of course, yani nampa big up na nadhani anafanya kitu kizuri na aendelee kufanya kwa sababu mimi mpaka leo bado ananishangaza sana katika ufanyaji wake wa kazi, utendaji, maandishi, kila kitu ananishangaza sana mpaka leo.
Okay, sawa. Sawa.
Yeah.
Marioo, kumekuwa kuna comments ile verse ulipiga single ya Harmonize. Kumekuwa kuna comments nyingi sana. Badi kama designer alitaka kuifanya ngoma kama ndio ya kwake kwamba brother, wewe umepiga beats, umefungua njia ile dunia tunayo sisi. Maybe watu wanatamani kuona ile imekuwa official released.
Unajua mimi Harmonize ni brother yangu, naheshimiana naye sana na nafurahi kwa sababu tumefanikiwa kutengeneza ngoma kubwa kwa pamoja mimi na yeye, na mara nyingi huwa tunaongea na nini, unaelewa. Kwa hiyo single ilivyotoka imefanya vizuri na nafurahi kuona inazidi kufanya vizuri, inavuka mipaka na nini. Kwa hiyo akanitumia beat. Aliponitumia beat mimi nikafanya ile verse nikamtumia akapenda sana. Umeona. Kwa hiyo sijajua yeye mwenyewe anaweza akawa na plan gani tofauti kama kuna remix or what, lakini mimi tu sikutaka tu kuangusha kwenye lile, unajua, na nimefanya ile kwa love tu kwa sababu yeye ni mtu ambaye mimi kani bless nini, tumefanya ile collab kwa pamoja na imehit kwa moyo mmoja. Unaona, na tuna ngoma nyingine nyingi tumefanya, lakini pia mimi pia single naipenda. Yeah, unajua hiyo verse nimefanya kipindi ambacho niko na hits nyingi zaidi, unaelewa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tu nimeamua kusambaza upendo na nini kwa kakaangu. Mimi nimefurahi.
Okay, sawa. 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 Marioo, narudi kwako. Marioo sio mtu mzungumzaji. Haijalishi mtu atajaribu kukuzungumzia vipi, lakini sio mtu mzungumzaji.
Kuna sometimes unaandaliwa mabifu na wasanii ambao maybe uko nao sawa, wakina Diamond na nini, lakini umeonekana sio mtu wa kujibu. Inakukasirisha, una mind mtu akijaribu kukutengenezea mabifu na watu ambao pengine huhitaji mabifu nao, kwa sababu umepambana peke yako, hakukuwa na record label yote ambayo imekupigania mpaka tumekuona umefika hivi sasa. Na hata wasanii ambao watu wanajaribu kukuchonganisha nao, ni ushai kukiri kwamba ni mabraza ambao unawaheshimu kwa sababu umewakuta na mko nao sawa. Unasikia kiasi gani kuna mtu anajaribu kuandaa mabifu na wewe na mtu fulani?
Unajua vitu vingi sana vinakuwa vinapitia labda Instagram nini kwenye mitandao ya kijamii na nini. Sasa ubaya zaidi huwa wanachelewa sana kuona hivyo vitu kwa sababu mimi sikai sana kule, unajua. Sijui page za udaku nyingi sijazifollow, kwa hiyo mara nyingi nachelewa sana kuona hivyo vitu. Na nilichojifunza tu kwenye hii miaka miwili mitatu ni kwamba vinaweza vikaja vitu vingi kwa sababu yangu, watu wakaongea kwa sababu yangu, kwa uzuri au kwa ubaya, unaelewa vizuri. Lakini mimi nachukulia tu ni changamoto kwa hii nafasi ambayo niko nayo. Kwa hiyo mimi naona tu kawaida kwa sababu vitu vingi vinavyotokea kwenye Instagram, tukiachana na hiyo ya mti wenye matunda, lakini vitu vingi vitokea kwenye Instagram sio maisha ya kawaida. Unaelewa vizuri. Tukikutana watu tunaongea, tunapiga story fresh. Kwa hiyo sioni haja ya kuwa na shida na mtu yoyote.
Okay.
Yes, yeah.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Ulisema kuna album na EP, si ndio? EP iko njiani mwaka huu.
Not EP, lakini unajua kwenye album unapotengeneza unakuwa na kwa labda kwa mfano album yangu ina ngoma 17, nilikuwa na ngoma kama 25 hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna ngoma kadhaa zilibaki. Umeona? Sasa siwezi kuzitupa na zenyewe pia inabidi zitafute mazingira zitoke. Kwa hiyo natafuta namna ambayo itaifanya niziwasilishe kwa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo na zenyewe pia nitazitoa.
Aba alisema David yuko tayari na Diamond yuko tayari, nyinyi kuamua kama management. Is it true ni kwamba kila kitu kiko tayari katika hizo ngoma?
No, not 100%, lakini tumefikia pazuri. Yes.
Sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia hapa, Marioo, hii swali lako la mwisho. Still uko single?
Yeah. I'm single.
Okay, sawa. Okay, sawa. Jaiva kwa Jaiva una mke kumbe?
Ana mtoto na ana mke.
Yes.
Okay, sawa, mashallah. Kwa kumalizia Jaiva, mashabiki zako wategemee nini?
Yeah, wategemea.
Bana, yes of course, mimi ni Kasamalo, niko na Jaiva mzee wa supu, niko na Toto Badi. Bana, kwaje?
Poa sana kaka.
Uko poa?
Wanyama, yeah.
Jaiva uko fresh?
Yeah, bwana, I'm good kabisa mzee.
Bwana, hongereni. Ni mara chache sana kuwa na combination alafu ikafanyika ngoma ikawa hits. Na imani mna communication nzuri sana, mna chemistry. Wepesi ulikuwepo uko wapi na ugumu ulikuwepo wapi katika kufanya kazi na pamoja?
Mimi nadhani ulikuwepo kuna wepesi tu, ugumu haukuwepo kabisa. Kwa hiyo sasa kama sisi ni familia na ni ndugu na watu ambao tunapendana, tunafanya kazi wakati wote tuko pamoja, nadhani ugumu hakuna. Rather ni wepesi tu kwa sababu upendo ndio ulikuwa unatawala kuliko chochote kingine, na ndio maana project imeweza kufanyika pia kubwa na ni kali kwa sababu ya mapenzi ambayo tuko nayo, tunapendana, tunafanya kazi pamoja, tunashirikiana. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna ugumu wowote kwenye hili, niseme ukweli. Yes.
Kulikuwa kuna EP ilitoka, maybe kuna EP nyingine inakuja ma album this year.
Yeah. EPs, albums, y'all should wait for all those kwa sababu hivyo vitu ni part ya mziki wangu. Yes, hii career yangu inahitaji hivyo vitu, albums, ya EPs. Nadhani umeona Marioo tayari ameanza kuonyesha njia na album kali kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nadhani natamani pia nikitoa album basi niweze kujipanga vizuri na album iweze kutoa mawe na kutoa hits zote album nzima, umeelewa? Kwa sababu hiko ni kitu ambacho sio kidogo, inahitaji uwe blessed sana uweze kufanya kitu kama hiko. Nadhani Mungu amemjalia na ameweza kufanya jambo kubwa sana kwenye album yake.